Nipende kuwapa pole sana wana National, wana Magu kwa ujumla kwa tukio hili ambalo limetokea. Kwa kweli hata mimi limenisikitisha. Mara ya kwanza ndio maana nimeingia nikasema nije niangalie kwanza ni uharibifu umefanyika kwa namna gani ambao umeweza kupelekea kifo cha ndugu zetu hawa walikopo wanakaa katika mji huu. Kwa kweli katika wilaya yetu ya Magu nimeona haya matukio ya moto yameanza kuwa ni mengi. Mwezi wa 12 kama wengine wanakumbuka, tulipata matukio ya moto mbele kule zaidi ya mawili, na leo tena nikasikia tukio la moto limetokea tena katika eneo hili. Nimekaa nikatafakari, kujiuliza maswali mengi ambayo hayana majibu. Lakini kikubwa nilichoweza kugundua mimi kama kiongozi, naona teknolojia imezidi kuwa kubwa. Labda ndio maana haya majanga yanakuwa yanaongezeka. Tunaona ni kwa namna gani wengine wanapata majanga, wengine inatokea kwa ajili ya gesi, wengine kama hapa ni umeme. Ndio maana nimemuita hata manager wa TANESCO yuko hapa ili tuweze kujua ni nini kimeweza kusababisha huu moto umetokea. Kinachotakiwa sana ili kuweza kuzuia na kukabiliana na haya majanga, kila mmoja aweze kuwa makini na kuweza kuelewa jinsi tunavyoendana na huu mtandao wa kiteknolojia. Yamkini huko kwenye familia yako una eneo moja tu labda la kuweka chaji, unakuta mtu anaweka friji pale pale, TV hapo hapo, umeme anachajia simu hapo hapo. Sasa na hizi follow up za umeme wetu huwezi kujua unakuja kwa nguvu kwa kiasi gani, labda unapungua. Saa nyingine tukiwa tumekaa kwenye majumbani kwetu tunaona umeme ukiwa unapungua unakuwa hauna nguvu, tunaona. Ukija kwa nguvu tunaweza tunakuwa hatuwezi kufahamu. Hilo labda ndio maana nimechakata kwenye akili yangu nikasema yamkini inawezekana hiyo imetokea katika mji huu pia. Kwa kweli kwa tukio lililotokea hapa nimpongeze sana kamanda wa zimamoto. Hili tukio nasikia limetokea usiku wa manane. Ila kwa taarifa alizoweza kuzipata za haraka, gari liliweza kufika na kuweza kukabiliana na huu moto ambao umetokea hapa. Si kama kuna majirani waliweza kushuhudia hilo tukio. Wangapi waliona gari ya zimamoto hapa wakati imefika? Wengi tulikuwa bado tumelala, si ndio eh? Lakini nimpongeze sana kamanda wa zimamoto kwa kuchukua action ya haraka. Alipopata ile taarifa kwa kuna moto unawaka, aliweza kupigia wale wafanyakazi wa pale kwenye ile ofisi kuweza kuchukua gari na kuja kwenye eneo la tukio.
Toka asingekuwa mlinzi aliyekuwa analinda kule kwa mkurugenzi, bado tusingepata taarifa. Kwa hiyo tunategemea ushirikiano wa kila mmoja, kila mwananchi, ndio tuweze kufanya kazi. Bila taarifa hata sisi tunakuwa hatujui. Kwa hiyo kila mmoja aone ni wajibu wake anapoona jambo kulitolea nini taarifa. Kwa saa yule aliona moto tena mara ya kwanza alikuwa ameniambia nguzo, kwa saa aliona kama shoti, lakini kumbe ni moto ambao ulikuwa umeshatoka muda mrefu. Ila tulipopata taarifa muda ule tukaondoka kuja kwenye tukio, ndio tukakuta umeshafika katika hatua hiyo. Kwa hapa, yani ingekuwa umetoka pale wakati unaanza, inawezekana hata chumba hata robo isingefikia chumba kimoja kuungua. Lakini kwa sababu taarifa ilikuja imechelewa, ndo tulikokuta umefika.
Naitwa Mwinjilisti Mary Yona. Tukio hapa lilipotokea ni kwa kaka yangu, ila wakati tukio linatokea mimi sikuwepo, nilikuwa kazini Nyanguge. Nimepigiwa simu saa 10 sema tukio lilisababishwa na shoti ya umeme usiku, na waliofariki ni watu watatu na mmoja yuko hospitali ya Bugando ambaye ndiye baba wa familia. Kwa hiyo aliyefariki ni mke wake ambaye ni wifi yangu, pia amefariki dada yake ambaye ni dada yangu pia, na pia amefariki mjukuu. Kwa hiyo hao watatu ndio waliofariki ndani humo, isipokuwa kaka yeye aliweza kupata msaada wa kuokolewa baada ya watu kuvunja mlango, akatoka akiwa anawaka moto, wakafanikiwa kumzima, wakampeleka hospitali ya wilaya na sasa hivi yuko hospitali ya Bugando anaendelea na matibabu. Inasemekana moto umeanza saa 6 usiku, lakini wamekuja kuona ilikuwa ni mida ya saa 7 usiku, ndio wakaanza jitihada za uokozi mpaka hapo gari lilipofika. Walianza uokozi majirani, lakini baadaye ndo lilikuja gari la zimamoto likafanikiwa kuuzima moto, lakini wakati huo tayari vitu vilikuwa vimeshateketea.
Kwa majina naitwa Mashaka Mabula, Mashaka Musa Mabula, Mimi nilikuwa nimelala usiku, akaja kunigongea mama wa hapo jirani wetu hapo, akaniambia hivi kuna moto humu unawaka, na mimi nikaamka sasa nakimbia, kaja kuingia humu nikakuta moto unawaka, ndo nikamuita mzee sasa. Mzee nikaukanyaga mlango ukaanguka, mzee kutoka anaungua moto, ndo nikamshika mkono nikaenda kumwosha hapo bombani, moto ukazima. Ndo nikaanza sasa kuzima moto na kutumia mpira hapo bombani.